Mawimbi ya 90.5 FM Tabora. 90.5 FM Tabora. Wewe ni wetu, sisi ni wako. Endelea kutusikiliza.
Together tunawakilisha.
Habari za biashara kutoka EastAfricaRadio.
Siku chache baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza uchaguzi juu ya wageni wanaofanya biashara zinazofanywa na wazawa ikiwemo umachinga, Waziri wa Viwanda na Biashara Suleiman Jafo ameunda kamati ya watu 15 kuchunguza changamoto hiyo. Waziri Jafo ametangaza hatua hiyo jana Jumapili Februari 2 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, huku akibainisha kuwa kamati hiyo itaongozwa na mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE Edda Lwoga, itafanya kazi kwa muda wa siku 30 na kuanza hivi karibuni.
Sasa hivi kumekuwa na mwingiliano wa wageni wengi ambao kubwa wanakuja na ajenda ya uwekezaji, lakini kwa bahati mbaya uwekezaji wao hauakisi swala zima la uwekezaji. Wanapofika nchini, changamoto inayotokea ni kwamba wanashiriki katika shughuli zingine ambazo ni nje ya utaratibu wa uwekezaji, ambazo shughuli hizo hasa hasa zikiwa na shughuli za kufanya biashara za rejareja na kimachinga, na mwisho wa siku kuathiri mwenendo wa biashara kwa Watanzania. Hii imekuwa kero kubwa kwa wafanyabiashara, na katika hili kilio cha wafanyabiashara kimesikika na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wafanyabiashara, Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, ambao mgeni yoyote ama mtu yoyote anapaswa kufanya biashara kulingana na maelekezo ya serikali. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema awali kwamba tumekuwa na wimbi la wageni ambao wakifanya biashara tofauti na utaratibu wa kisheria, taratibu na kanuni. Jambo hili limekuwa likileta kero kwa Watanzania na hasa kwa vijana wetu wafanyabiashara wazawa, kiasi kwamba inaleta athari katika upande wa mitaji yao, na mwisho wa siku tunaweza kutengeneza vijana ambao wamefilisika na kudaiwa na mabenki kwa wale waliochukua mikopo. Imeonekana hivi sasa kuna wengine wameanzisha magodauni na wanatoa biashara hizo kuleta katika maeneo ya rejareja na kuleta athari za kiuchumi ikiwemo kuto kulipa kodi.
Ukosefu wa vizimba vya kuhifadhia taka katika soko la Makumbusho mkoani Dar es Salaam umepelekea wafanyabiashara sokoni hapo kurundika taka ambazo baadhi yao wanadai hukaa mpaka wiki mbili zikisubiri kuzolewa, hali inayohatarisha afya zao. Wakizungumza na EastAfricaRadio, wamesema maombi ya kujengewa vizimba vya kuhifadhia taka yalishapelekwa na viongozi wa soko hilo, lakini manispaa haijafanyia kazi kiasi cha kuhofia kukosa eneo la kujenga kizimba kutokana na nafasi zote kujazwa na wafanyabiashara.
Takataka tunahifadhi kwenye vizimba, yani inakuwa hali sio nzuri, mpaka zinakuwa nafunza mpaka gari itakapotokea ndo huwa tunatupa, lakini inakuwa hali sio nzuri. Tupate sehemu ya kuhifadhi taka, ni itengenezwe sehemu maalum kwa ajili ya kuhifadhi taka.
Manispaa naambia wafanye maboresho kwenye masuala ya taka, kwa sababu taka zikiwa nyingi zinaathiri sisi ambao raia tunaishi kwenye mazingira haya.
Kwa kweli ujenzi wa kizimba kwa sasa hivi nafasi hamna. Wafanyabiashara wamejaa kila sehemu, kwa hiyo nafasi hamna ya kujenga kizimba. Ndio maana tuliambiwa kila mtu aweke takataka zake.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amehimiza ushirikiano kati ya Ulaya na Afrika katika kutatua changamoto za kiuchumi zinazojitokeza duniani. Amesema hayo wakati akifungua mkutano wa tano wa kamati ya uangalizi wa programu ya ushirikiano kati ya Benki Kuu za Umoja wa Ulaya na zile za Afrika, the Fifth Program Steering Committee Meeting, the European System of Central Banks and the African Central Banks. Mkutano huo unazikutanisha benki kuu kutoka mataifa 26 ya Afrika na Ulaya, unalenga kutatua changamoto mbalimbali za kiuchumi zinazojitokeza duniani. Gavana Tutuba amesema mkutano huo ni fursa kwa washiriki kujengeana uwezo wa kubadilisha uzoefu wa namna mbalimbali za kutatua changamoto zinazozikumba uchumi wa dunia. Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wanatoka nchi za Italy, Ufaransa, Uswisi, Ghana, Msumbiji na nchi zingine ambazo zinafanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali ya kiuchumi. Kabla ya kumaliza habari za biashara, tuangalie soko la fedha za kigeni katika nchi za Afrika Mashariki kwa mujibu wa Benki Kuu za Afrika Mashariki. Na tukianzia nchini Tanzania, Euro inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 2572 na kuuzwa kwa shilingi 2598, na dola ya Kimarekani inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 2474 na kuuzwa kwa shilingi 2499, na paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 3044 na kuuzwa kwa shilingi 3076. Na nchini Kenya, euro inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 172 na senti 21 na kuuzwa kwa shilingi 172 na senti 68, na dola ya Kimarekani inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 157 na senti 39 na kuuzwa kwa shilingi 157 na senti 78, na paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 198 na senti 94 na kuuzwa kwa shilingi 199 na senti 47. Na nchini Uganda, euro inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 4129 na kuuzwa kwa shilingi 4139, na dola ya Kimarekani inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 3832 na kuuzwa kwa shilingi 3842, na paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 4836 na kuuzwa kwa shilingi 4848. Na huu ndo mwisho wa habari za biashara kutoka hapa EastAfricaRadio. Kwa taarifa yoyote tutumie kupitia barua pepe habari@eastafricaradio.com. Jina langu ni Runama Bai. Endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
Habari za biashara kutoka EastAfricaRadio.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tuna